Maana kuna watu msimu ulivyoanza tu matusi kibei, lakini kwamba Simba tunakihitaji kile tulichokikosa. Ndio maana ya timu kubwa au maana ya kiashirio cha timu kubwa kwamba kila nchi kwa msimu unavyoanza matarajio yake kwamba uchukue kile kinachohitajika kwa nchi yako au kinachohitajika kwamba ukichukua ushiriki mashindano ya kimataifa. Ndicho tunachokifanya Simba msimu huu, kwamba tunahakikisha tusikose nafasi ya ushiriki msimu ujao. Kwa hiyo lazima kila kombe linaloshiriki ndani ya nchi yetu ya Tanzania, liwe la kuku, liwe la bata, liwe la mbuzi, liwe la ng'ombe, lazima mtu yeyote anaopita mbele awe mbabe, awe mkubwa, awe ana nguvu, asiwe ana nguvu, tunachohakikisha lazima ale kipigo. Ndicho tunachokifanya Simba msimu huu, kwamba ile kauli yetu ambayo bwela, kila mtu lazima apokee kipigo kutokana na saizi yake ya ukubwa wake, ya saizi yake na nguvu yake. Ndicho tunachokifanya msimu huu. Yaani mtani kama unachokiona, hata mechi aliyoshinda ya duru la kwanza, kwamba hata sio mashabiki wa Simba hatujaelewa alipataje pointi tatu. Yaani kutokana hata pointi yenyewe kwamba alijitahidi apate sare, lakini tunaamka tukiwa macho akapata pointi tatu. Wana Simba wengi tuliumia kwamba ilikuwa stahili kupata pointi tatu. Ile pointi tatu ilikuwa kwa wababe wa Tanzania, Simba Sports ya Dar es Salaam. Lakini Yanga akaja akapapatua mkubwa wetu, ana mbinu kama sisi, akapata pointi moja ambayo imetumiza kichwa sana. So pointi, akapata pointi tatu, ilitumiza kichwa sana wana Simba wengi ambaye tulikuja uwanjani Stadio Benjamin William Mkapa, tuliamini kwamba Simba Sports lazima achukue pointi tatu, lakini Yanga akachukua pointi tatu. Simba ilitumiza sana, ndio mpaka sasa inatumiza kichwa, ukizingatia tunaongoza ligi, lakini Yanga ana pointi moja ambaye iko mbele. Hiyo Simba, mashabiki wa Simba, viongozi, wachezaji, kila mtu ambaye moyo wake upo kwenye Simba Sports, mabingwa wa Tanzania ndio wanaoifikiria saizi. Hawa wengine wote wanapita pita mbele, sijui hatua robo finali, wengine wanapita pita mbele, hatua ya makundi eti kwamba tumezoea, lakini sasa kitu kinachotumiza hatua moja aliyotuzidi Yanga Africans bila kumfunga Yanga Africans msimu huu, mechi ya mwezi wa tatu, hatuwezi kuwa na furaha na Simba.
Ubaya ubwela.
Kwa wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, yoyote mwana Simba, nguvu yake yote iliyokuwepo, tunaangalia, hatuangalia tu hatua robo. Hatua robo ni mazoea tuliyoyazoea. Tunaangalia mechi ya mwezi wa tatu dhidi ya mtani wetu, mbabe mwenzetu wa NBC ya Young Africans. Tutaweza kuimalizaje? Tutaweza kumpa, tukimaliza hiyo mechi sisi ni machampioni wapya msimu huu. Na sisi wenyewe tunajua, ili mradi tuwe machampioni wapya msimu huu. 20 hii iliyobakia ya uchaguzi wa Mama Samia, lazima Young Africans afe. Akifa pointi 4, sisi machampioni. Wana Simba nguvu moja. Yaani kwa sasa kitu ambacho kinatumiza, sababu hiyo ukiangalia timu yake msimu huu haina sababu ya kuwa bingwa, haina sababu ya kunyanyua taji. Simba Sports pamoja timu yetu ilikuwa surprise ya kwamba timu yetu tunaiandaa msimu ujao, lakini ukiangalia kutokana na wachezaji tuliowasajili na viongozi wetu na Mohamed Mo Dewji, bilionea Afrika Mashariki na Afrika, kutokana na hasira zake alizokuwa nazo Simba kushika nafasi ya tatu na wengine tu waenda kushika nafasi ya pili, hatua ya kwanza wapo. Kanuna bosi kakasirika. Bosi, kwa nini bosi hali ya cheki? Mazoea aliyozoea Simba lazima ishike nafasi ya pili ya nafasi ya kwanza. Simba Sports nafasi ya tatu, ya kuona shika nafasi ya pili, hatua ya kwanza wapo, hawapo kabisa kwenye mashindano. Simba alioshika nafasi ya tatu mpaka sasa hizi ndo anaibeba Tanzania, bendera ya nchi kainyanyua mikono miwili, hakuna yote apite yote, kama kuna yote anaweza kuibeba bendera ya Tanzania zaidi ya Simba Sports, au mwenye pointi nyingi nchi hii ndani ya miaka mitano hii zaidi ya Simba Sports, nampa roho yangu. Kama kuna yoyote ambaye mwenye miaka 5 hii mwenye uwezo wa kubeba pointi nyingi nchi hii Wa kuja kuibeba taji la Tanzania kimataifa kuzidi Simba Sports. Mimi nampa roho yangu Simba Sports ndio mwenye ubabe, Simba Sports ndio mwenye taji. Simba Sports kaogopesha mpaka Waarabu, kaogopesha mpaka watu weusi kwamba tunakwenda Tanzania, Estadio Benjamin William Mkapa, tunakwenda kukutana na Simba Sports ya Dar es Salaam, King Lion, oh, King msituni. Lakini tumepotea, tukachukua nafasi ya tatu. Kuna wengine wamechukua nafasi ya kwanza, ya pili, sasa hawapo. Sisi ndio wakubwa nchi.